Kuna wakati ulienda kukojoa kwa choo, uliona nini?
Niliona kitu kinatoka cha white.
Ha? Kitu ya white.
Eh,
And kutoka hapo kwa affected sehemu ya siri.
eh, yes, yes, yes.
Sasa hiyo Mungu amekuosha kwa damu ya Yesu na imeisha kabisa.
Amen.
Jesus name.
Amen.
Kuna wakati ulienda kukojoa kwa choo, uliona nini?
Niliona kitu kinatoka cha white.
Ha? Kitu ya white.
Eh,
And kutoka hapo kwa affected sehemu ya siri.
eh, yes, yes, yes.
Sasa hiyo Mungu amekuosha kwa damu ya Yesu na imeisha kabisa.
Amen.
Jesus name.
Amen. Amen.
Hey! Ha! Hiyo kitu imeenda sana. You are delivered.
Jina langu naitwa Francis Munyoki Ndunda kutoka upande wa Eastleigh. Nimekonjoa white.
Kuna wakati ulienda kukojoa kwa choo, uliona nini?
Niliona kitu kinatoka cha white.
Ha? Kitu ya white.
Eh,
And kutoka hapo kwa affected sehemu ya siri.
eh, yes, yes, yes.
Sasa hiyo Mungu amekuosha kwa damu ya Yesu na imeisha kabisa.
Amen.
Jesus name.
Amen. Nilikuwa tu na shida ya nauma na hapa sana kuanzia Tuesday. Nikaenda hospitali nikatibiwa, sikupata nafuu, na nikasema nikitoka kwangu nikifika kwa hii madhabahu nitapona. Na mtumishi wa Mungu akakuja akanishika akaniambia hiyo kitu itatoka yote, ile uchungu tu ilikuwa itaniuma nitapona. Na nikashukuru kwa Mungu kwa sababu saa hii sikii hata kama naumwa, saa hii niko sawa. Saa hii nimesikia kama tu nimepona. Nimesema tu nilikuwa tu nakonjoa white mbele, baadaye tu nikiendelea tu nakonjoa tu makonjoo. Nguvu tu ilikuwa tu ikitulia, nikirudi down, saa ingine inaamuka. Sasa nashindwa ni nini mbaya hiyo. Mimi nikashindwa ni nini tu inaendelea. Saa zingine sasa tu mbaye tu nikienda tu na mwanamke saa ingine tu inarudi nyuma, inarudi chini, saa ingine tu ikaamuka.
Mike.
Saa zingine tu nasukuma mgonjwa, nasikia tu nikiumauma sana, nikishwa tu na wasiwasi sana. Na mimi nikashindwa ni nini.
Okay.
Nimesema mimi nakuja tu kutoa testimony kwa sababu mimi vile tu nasikia tu nikiendelea. Lakini mimi saa ile tu nilikuwa pale nikisimama, nilikuwa natapika, lakini hakuna kitu natapika, natapika tu hewa tu peke yake.
Okay.